Mwili aliyekuwa rais wa taifa la Kenya, Rais Emilio Mwai Kibaki, umewasili katika majengo ya bunge kwa ajili ya kuagwa. Hii leo mwili huo utaagwa na Rais Uhuru Kenyata taifa hilo, naibu rais wa taifa hilo William Ruto, mawaziri, mabalozi, wakuu wa majeshi pamoja na viongozi mbalimbali pamoja na wakuu wa serikali. Siku ya kesho Jumanne pamoja na siku ya Jumatano itakuwa ni zamu ya wananchi wa kawaida kuutazama mwili wa hayati Kibaki ndani ya majengo ya bunge hilo. Misa ya kitaifa ya kumwaga hayati Kibaki imetajwa kufanyika siku ya Ijumaa tarehe 29, halafu rais huyo wa tatu wa Kenya atazikwa siku ya Jumamosi Aprili 30 nyumbani kwake katika eneo la Othaya, Nyeri. Rais Kibaki atakumbukwa kwa jukumu lake la kupatikana kwa katiba mpya ya mwaka 2010 na kuongoza uidhinishaji wake. Kibaki alizaliwa na mzee Kibaki Githinji pamoja na Bi Teresia Wanjiku katika kijiji cha Thunguri Othaya huko katika eneo la Nyeri. Wamishonari wa Italia walimbatiza jina la Emilio, lakini ikaonekana hakupendezwa na jina hilo. Kwa hivyo alikuwa akifahamika kwa jina la Mwai Kibaki katika maisha yake yote. Emilio ingejitokeza katika karatasi za kupigia kura na malalamiko ya uchaguzi na hati za kuapishwa. Wakati wa kipindi cha likizo alifanya kazi katika kampuni ya magari ya Othaya African Bus Union. Alikuwa mwanafunzi mahiri na alifuzu katika shule ya sekondari ya Mang'u ambapo alikuwa ni mwanafunzi wa kwanza A kati ya wanafunzi 1947 na 1950, akapata ufaulu wa pointi 6 katika mitihani yake ya kidato cha 4. Katika historia yake imeeleza kwamba inawezekana kuwa Kibaki angeishia kuwa Jenerali Kibaki, lakini mamlaka za kikoloni hazikuwa na nia ya kuwa na wanajeshi kutoka katikati mwa Kenya. Ndoto yake ya taaluma ya kijeshi ilichochewa na maveteran waliorejea katika vita vya pili vya dunia, lakini iliyeyuka alipojiunga na chuo kikuu cha Makerere katika taifa la Uganda, ambako alisoma uchumi, historia na sayansi ya siasa, akihitimu mwaka 1955 na shahada ya kwanza heshima BA katika masuala ya uchumi. Siku hizo kulikuwa na kazi nyingi kuliko watafutaji wake. Akiwa na sifa hizo za hali ya juu, alipata kazi katika kampuni kubwa ya mafuta ya Shell kama meneja msaidizi wa mauzo katika kitengo chake cha Uganda. Baadaye akajiunga na shule ya uchumi ya London kwa shahada ya fedha ya umma na kuhitimu kwa kishindo na kurudi Makerere kama mhadhiri. Ilikuwa ni mwaka 1958. Alitajwa na jarida la Times mwaka 1974 kama mwenye uwezo wa kuongoza. Mwaka huo 1974 alikubaliwa na vita vilikuwa ni vya kugombea kiti cha eneo la Donholm kutoka kwa Jael Mbogo ambaye alikuwa karibu amvue madaraka mwaka 1969 na kuhamishia kituo chake cha kisiasa katika eneo la Othaya. Gazeti la Times likamtaja kuwa ni miongoni mwa watu 100 duniani waliokuwa na uwezo wa kuongoza, na hiyo ilichagizwa mara baada ya kuwa mbunge katika eneo la Othaya, hadi mwaka 2007 na kisha kuwa rais wa Kenya katika mihula miwili. Lakini mwaka 1978 Rais Moi alimtaja kuwa ni makamu wa rais na waziri wa mambo ya ndani. Mimi ni Harith Jaha.